Somo la leo limetoka katika Daily Guides iliyoandikwa na mchungaji Dr. Jim Lockhart kama inavyoonekana kwenye jarida la Science of Mind la Novemba mwaka 2024. Msomaji ni Otumba James. Utele 104. Sasa fikiria kwamba wewe na watu wote, wakati tunapokuwa na uwezo wa kufikiri kwa kujitegemea na ni udhihirisho wa Mungu au ulimwengu, kila moja akiwa wa kipekee, kweli wote tunatumia akili ile ile. Kuna akili moja tu. Hayo yalisemwa na Ernest Holmes katika kitabu chake cha Ideas of Power, ukurasa wa 43. Utele ni asili wa ulimwengu, uwezo usio na kikomo wa ulimwengu. Upo katika nishati na kupitia akili hugeuka kuwa vitu halisi na mjarabu. Ulimwengu ulianza kwa kipengele kimoja tu, nitrojeni, ambacho kilitunika kwa kasi mlipuko mkubwa uitwao Big Bang na kuzalisha joto kulikosababisha kutokea kwa vipengele vingine. Huu ni mchakato wa mageuzi wa kuwa kitu, na sisi sote ni sehemu yake. Kubadilika kutoka kwa uwezo hadi kuwa halisi ndicho tunakiita mchakato wa uumbaji, na huu umo ndani ya hali yetu ya kawaida ya kuwepo. Fikiria uwezo wa tamthilia ya muziki ambayo ulikuwepo kama uwezo tu mpaka Wolfgang Amadeus Mozart alipofikiria na kuibadilisha kuwa utunzi, na baadaye wanamuziki wakaigeuza kuwa halisi kwa kuigiza. Je, kuna upungufu wa muziki au uwezekano wa muziki? La, bila shaka hakuna. Ingawa vitu vingi vina mpaka, uwezo kwa asili yake ni wa milele. Tuna hazina isiyoisha ya uwezo. Uwezo hutimia kila mara kupitia akili. Kama binadamu, tunaitimiza uwezo kupitia akili ya kibinadamu na hupitia maisha ya kibinadamu. Huu wote ni mchakato wa asili uliobadilika kwa mamilioni ya miaka. Tumefikia hatua katika mchakato huu wa mageuzi ambapo tunaweza na kweli tunaelekeza mchakato huu kwa hiari. Mageuzi kwa fahamu ni ufunguo wa utele. Fikiri mawazo makuu, jenga ufahamu mkuu, timiza mjarabu makubwa. Huo ndio ahadi ya sayansi ya akili. Tamko: nirudie mara kadhaa kwa siku. Ninatambua nguvu za kiumbaji ya asili ndani yangu na naelekeza mawazo yangu kuelekea kutimiza kile kilicho juu zaidi na bora. Utele ni urithi wangu wa asili na nauchukua leo. Asanteni.